Tanga kama miongoni mwa mikoa ya kilimo tunakwenda kuhakikisha kwamba mazao ya kimkakati yanakwenda kuchukua hatua na yanakwenda kuspeed up uchumi wa Tanga na nchi kwa ujumla.
Kituo hiki kinahitaji kuwa na vifaa ili kina mama na vijana wakija hapa, kama ni kutengeneza kapu, kutengeneza nini, vifaa vyote muhimu vitakuwa hapa kituoni. Kwa hiyo nyinyi mtatumia kama senta ya kuzalishia mali na kwenda kufanya biashara. Kwa hiyo nimeshamwambia afanye namna hiyo, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweka vifaa hapa. Lakini jambo la pili nataka tu niseme kwamba zao la mkonge ni zao la muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu. Zipo bidhaa nyingi zinazotokana na mkonge. Bodi imeingia makubaliano na wenzetu ambao watakuja kufundisha namna ya kutumia mabaki ya mkonge kutengeneza karatasi. Vyote hivi kwa kuwa hili eneo limesharudi kuwa chini ya mkono wa bodi ya mkonge, nimwagiza mkurugenzi waanze utaratibu wa kufanyia marekebisho, na hapa kituo hiki atamizi kipate vifaa vyote muhimu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kufanya shughuli za uzalishaji wa bidhaa ndogo ndogo zinazotokana na mkonge, ili vikundi vya kina mama vijana wakipata 10% ya halmashauri mkopo, wanaweza kwenda kununua singa, wanaweza kwenda kununua malighafi, hawahitaji wao kununua mashine. Mashine watazikuta hapa, mtaweza kuzifanyia kazi. Lakini la pili, nawaletea salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais, anawasalimu sana na anawatakia kila la heri katika shughuli zenu za kiuchumi. Serikali imeweka dhamira, maombi ya bodi ni kama shilingi milioni 600 toto, kwa maana ya kufanya hiyo shughuli ya atamizi hapa na upande wa pili wa muungano kwa maana ya Zanzibar. Kwa tutaanza kwanza na Tanga, alafu upande wa pili na wenyewe tutauangalia. La mwisho, mkoa huu hapa patageuka kuwa sijui tunaita nini kama sijui. Yes, yani itakuwa ni cluster ndogo ambayo tutaweka vifaa vyote vidogo vidogo vya kuongeza thamani mkonge na mazao mengine madogo madogo ya kilimo, kwa maana ya spices, kufanya nini. Hii itakuwa ndio kongani ndogo ya kutunza hivyo vifaa. Kwa hiyo ninyi mtakachokifanya, mtaenda kununua malighafi, mtaingia kwa ajili ya kufanya shughuli.
Kituo hiki kimeanzishwa hapa Tanga kwa sababu kwanza mnafahamu kuwa mkonge upo zaidi Tanga ambako ndio makao makuu ya Bodi ya Mkonge Tanzania. Sasa kituo atamizi hiki kina lengo la kuwawezesha kwanza wanawake, vijana pamoja na watu ambao wana ulemavu wenye mahitaji maalum kwa ajili ya kwanza kujiajiri, lakini pili tutakwenda kuwasaidia wenzetu wale ambao wanazalisha mkonge hasa kwa upande wa Tanga ambao walikuwa wanakosa soko la kuuza mkonge ule ambao baada ya kuuza nje na namna ile basi walikuwa wanashindwa kupeleka sehemu nyingine kuuza nje, kwa sababu zao letu sasa hivi bado linategemea sana kuuza nje, export zaidi. Ndani huku matumizi sio makubwa sana, lakini wakati huo tunatambua kwamba kuna wenzetu akina mama, vijana wengi tu ambao hawana ajira, hawana shughuli nyingi za kufanya kuwaingizia kipato. Kwa hiyo tunategemea kituo hiki kitakuwa ni sehemu mojawapo ya watu ambao watajiajiri, lakini pia kitaongeza matumizi ya zao la mkonge kwa upande wa ndani, hasa kwa upande wa Tanga. Lakini sehemu ya pili ni kwamba hiki kituo cha kwanza cha atamizi kitakuwa ni sehemu ya kwanza tu. Kuna vituo vingine ambavyo vitakuja. Kama alivyoagiza Mheshimiwa Waziri kwamba kutakuwa na vifaa vidogo vidogo vingi kwa ajili ya kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kutakuwa na vifaa vya kutengeneza bidhaa za mkono, za kufuma na zile za kusokota kwa maana ya kamba pamoja na vitambaa mbalimbali. Lakini bado kituo cha pili kinatarajiwa kuanzishwa hapa Tanga kwa ajili ya kutengeneza karatasi na pamoja na kitu kinaitwa composite kwa maana ya gypsum, vitu vya kuwezekea.